Mbui. Kwanza ni kuwaambia mlichagua vizuri, mbunge wenu ako sawa, na huyu mbunge wenyu tunamuheshimu sana kule Nairobi. Mnajua kuna kiti kubwa anaitwa Deputy Majority Leader, na hiyo kiti yake, ile kitu inanistua sana, hata kama ni mkubwa wa bunge, saa yote anatetea mabarabara ya hii area. Si mumeona hii barabara imeanza kutengenezwa hapa chini, tulikuwa mazishi. Sasa alilima Kasongo mpaka waziri ameweka pesa, barabara imeanza kutengenezwa. Na walikuwa wanasema ati hawatatengeneza. Sasa wamekubali barabara mpaka ifanye nini? Na ule mtu anapitisha pesa kwa bunge, ule alisema wabunge wote waeke pesa, anaitwa nani? Anaitwa nani? Mbui, endelea siendelee? Ako sawa? Ako sawa? Wangapi wanasema Mbui aendelee kama mbunge wa area? Ya pili, sisi tumekuja, sisi ni wale wabunge walikuwa wamechaguliwa kwa ile chama ya UDA. Ya kwanza ni kuwaomba msamaha. Poleni sana. Poleni sana. Huyu mtu anaitwa Kasongo, sisi ndio tulimle. Na huyo Kasongo hapa Kathiani mnasemaje? Mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati ni aje? Ni one term. Kathiani mnasemaje? William Ruto? William Ruto? Si ataenda nyumbani? Ni one term. Tunasema aende one term kwa nini? Number one, ameharibu mambo ya mahospitali na matibabu ya Kenya. Kwa hivyo mpaka aende, he must, he must. Ya pili, William Ruto akiamka asubuhi, uongo. Saa 7, uongo. Jioni, kwa sababu ya uongo, William Ruto must. Ya tatu, William Ruto alidanganya watoto wa university atafanya masomo iwe ya bei rahisi. Sasa imeongezea bei na William Ruto anasema kuna kazi anafanya. Kwa sababu ya kuharibu masomo ile Kibaki na Kalonzo walianzisha wakiwa kwa serikali, William Ruto must go. Aende asiende? Kathiani aende asiende? Ni muongo si muongo? Ati alisema atainua watu kutoka chini kuenda juu. Mkiangalia ameinua ama amegeuza? Si hata ameweka wengine kwa shimo? Mkiulizwa Kenya, nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu matibabu ya Kenya? Nani ameharibu mambo ya elimu ya juu? Ataenda ama aendi? Mimi nimetumwa na watu wa Kajiado niwaulize swali. Sisi kule Kajiado tumesema ni one term. Na tumesema William Ruto must go. Kathiani mnasemaje? Ataenda? Angalia pale kamera. William Ruto ataenda ama aendi? William Ruto ataenda ama aendi? Kathiani mnasemaje? Ni one term. Ni one term. Nikienda kumalizia, tuko na ndugu yetu mkubwa, kiongozi tunamheshimu, anaitwa Kalonzo Musyoka. Mko tayari Kalonzo kuwa rais? Mumejitayarisha? Washikane na viongozi wengine watupatie candidate. Mko tayari? Wangapi wanaunga Kalonzo Musyoka? Watu wa Ukambani msidanganywe, chama yenyu inaitwaje? Inaitwaje? Wote mko nyuma ya Kalonzo? Ndiye akikuja kule Nairobi tushikane pamoja, Kasongo aende nyumbani. Watu wa Kalonzo Musyoka. Na nikienda kumalizia kabisa, nataka niwaombe hivi. Wanakuja wanasema wanafanya empowerment ati ya bodaboda. Wanasema wanapeana hema na pesa ya chama. Kama wanapenda watu wa Ukambani kabisa, walete mambo ya maji, watu hawana maji. Kama wanapenda watu wa Ukambani, mabarabara imeharibika, watengeneze mabarabara. Kwa sababu barabara ikitengenezwa, watu watajipeleka kwa soko, watalima na watajisaidia. Kama wanapenda watu wa Ukambani, William Ruto aache kuua vijana. Kweli ama uongo? Kama wanamaanisha kuna empowerment, na ni empowerment ya ukweli, si waajiri vijana? Ati unapatia kijana shilingi 100, 200, hiyo ni empowerment kweli? Ati wanaongozwa na Alfred Mutua, ati anasema Ukambani yote watapigia kura William Ruto. Mulisikia vile Mutua alisema?
Ako na kamtu kengine kafupi kadogo kanaitwa Kawaya. Mnakajua ako kamutu? Ni kamutu kabaya sana. Si ni kabaya sana ako kamutu? Kawaya kaende kasiende? Ati kanazunguka zunguka wakiwa na ule mtu anaitwa Kindiki, ati wanakuja hapa wanasema tunasema William Ruto aendelee. William Ruto anaendelea wapi? Si mpaka aende nyumbani? Aende nyumbani? Nikienda Nairobi nisemeaje? Ataenda? Ataenda? Kathiani ataenda? Ya mwisho kabisa, wewe ukienda kwa debe kwa uchaguzi ya urais ukute wale watu wako kwa debe ni Mbowe na William Ruto, utachagua nani? Utachagua nani? Ati mtachagua nani? Kasongo aende? Na ukienda kwa debe ukute ni Rigathi Gachagua na Kasongo, utachagua nani? Utachagua nani? Na ukienda kwa debe ukute ni Kalonzo Musyoka na William Ruto, utachagua nani? Ni Kalonzo. Lakini niwaulize swali ya mwisho, ukienda ukute ni William Ruto na kwa bahati mbaya ni kondoo, utachagua kondoo ama William Ruto? Ati utachagua nani? Ati kondoo? Ati kondoo? Wangapi wanasema wanachagua kondoo? Ai, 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 asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mbaitũ koe mwanzanya aĩ mũkethĩe londu na nzambe ya aĩ londu ĩyo yĩmbe ndiamũtiĩla vau na ĩnamanya kĩla aũme amakũnĩawa nyumba itũ ĩ mwana ũcio wanena nesa tio mwewe ndeto syake nenda kwasya kana nĩ ũw'o kana ũtongoi ũla twĩ naw'o wĩna mathĩna na ona eka kuongela ushuru mbesa isu mosete mbingi tuikwona undu iutumika iso ni monie matangasa kana ila waiva kindu Kenya eno utumia mutandao witawa eCitizen. eCitizen vandu va yimbwe ya serikali mundu usu niwekeie murija wake na family yake kila kindu cha serikali waiva 50 syalika ngusuni yao utongoi wa muthemba ucio mwitikila naw'o ni mwitikila naw'o usu ni wa kwinuka na kana ti wa kwinuka. Mimi nataka kusema hii ndio Wakenya wasikie. Hii mambo ya eCitizen ambaye ni kitu imepangwa ya kusaidia Wakenya ndio waweze kulipa kwa rahisi, lakini tumepata iko watu wameweka mrija, ati wakati pesa ya watu wanaenda kulipa kitu wameweka mrija yao wajisaidie wao wenyewe. Na juzi nimeona kwa gazeti Nation newspaper imetuonyesha ile familia ambayo inakula pesa yetu ya eCitizen. Hiyo familia ikiongozwa na William Ruto, iko na picha ya bibi yake, iko na picha ya kijana yake na msichana yake. Nataka kutangaza, we cannot allow one family to take control of the country. Kenya iko na watu wengi, familia moja haiwezi kuwa inashiba na sisi wote tunaumia. Na kutoka sasa kwenda na mbele, tukilipa eCitizen kila mwaka tunataka kuambiwa ni pesa ngapi iliingia hapo, ni ngapi wamepata, ni ngapi imeingia kwa mfuko ya serikali. Ndio kwa maana wanatajirika na sisi tunaendelea kuumia. Si ni kweli? Mbaitũ ni na mutongoi wanakuya Nyandarua, seneta wa Nyandarua, seneta wa Nyandarua nake mwana ucu aisie ndakenzwa king'e mpaka William Ruto enuke kwoo. Eta wa Senator John Methu wa kuma Nyandarua nienda mumwone mumukethie.
Kathiani oye! Kathiani oye! Unajua iko mtu anaitwa William Ruto anasema ati hapa tumekuja hatujapata watu ya Kathiani. Sasa wewe mtu ya gari ndio unafanya watu wasikuje kwa mkutano yetu. Wewe utasongesha gari yako mbele mpaka wale wananchi wakuja hapa. Mimi nataka kuona wananchi, hapana kuja kuona gari. Wewe namna gani wewe nakuja kuweka si gari isonge mbele mpaka wananchi wakuja hapa. Wewe songesha magari yako huko mbele. Wewe songesha, hapana kuja kuleta mkutano ya mbui wewe. Wewe hapana leta mchanganyiko, kwani wewe ni mtu ya Kasongo? Toa hapo hiyo gari hapo haraka sana. Yeah, very good.
Na kwanza ni watu yetu, na hiyo watu hakuna mtu atapata mshahara. Kama iko mtu amefungia watu kuja kwa mkutano, na nyinyi kina mama karibieni, karibieni. Unajua William Ruto anasema ati hatujapata watu hapa Kathiani, karibieni, karibieni, kujeni nyinyi wote. Na hii mtu ya gari lazima usongeshe gari yako mbele. Hii gari hii ya sound, songesha mbele. Songesha mbele, songesha mbele, songesha mbele. Lazima usongeshe. Kama usongeshe ukuje uongee na hii microphone. Lazima usongeshe. Kama Kasongo tunasongesha, wewe ni nani? Songa huko. Wewe utasonga huko mpaka wananchi wapate nafasi ya kuja. Na msaidie wale watu wakuja hapa hapa. Kama iko mtu anakojea mshahara kwangu, simama hapo. Haya, wacha wale watu wakuja hapa, wasaidieni wakuja hapa. Kujeni, kujeni, kujeni. Iko watu walisema Mbuya hajaleta watu na kumbe mmejaa hapa. Kumbe mmejaa hapa. Kumbe mmejaa hapa. Wacha wakuja watu wajae hapa, wajae hapa. Kasongo anasema ati hapa Kathiani, ati kujeni, kujeni. Kujeni, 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 kujeni. Kujeni mpaka tujae hapa. Ndio tukiambia Kasongo maneno ya Kathiani, anatetemeka hivi kama anakunywa chai, asikie inaonja kama chang'aa. Kujeni hapa. Ya, kujeni hapa, kujeni hapa, kujeni hapa. Mlete hii watu mpaka wakae hapa wote. Ya, hiyo muuaji lazima tung'ang'ane na hii mtu. Lazima tung'ang'ane na hii mtu. Ya. Kathiani oye! Kathiani oye! Unajua mimi naitwa Senator Methu. Mimi nimetoka mahali naitwa Nyandarua. Nyandarua ni Mount Kenya. Mount Kenya ndio bedroom ya nyinyi watu ambao tunasema Kasongo aende. Mahali mimi nimetoka, kila mtu hapo anasema one term. Hapa mnasemaje? Hapana, nyinyi hamjasema. Sisi tumewashinda. Haki ya Mungu sisi tumewashinda. Hapa mnasemaje? Aende asiende? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, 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 aende. Na unajua tukikuja mkutano, ndio maana mimi nawaambia mkaribie. Mimi najua maneno ya William Ruto. Tukienda mkutano, ile TV pale anaangalia. Sasa ndio anajua kama watu hapo wanasemaje. Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe. Hapa ni Kathiani na watu wanasema. Juzi ulikuwa unatuuliza ati wewe utaendaje? Kwani wewe ulikujaje? Na wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Unasema sisi watu wa Mount Kenya ndio tulichagua William Ruto. Huyo mtu alikuja akatudanganya, mtu samehe haki ya Mungu. Alikuja akatudanganya. Mwĩai ni museo. Mavinda onthe. Sisi tukaona hiyo mtu ni Mkristiano. Wewe William Ruto wewe, kwenda huko na hiyo kabla utuambie Mwĩai ni museo, wewe William Ruto utatuambia kwa nini? Wewe Mungu amesema usiue watoto, wewe unaua watoto. Mungu amesema usiibe, wewe unaiba mali ya Kenya. Juzi huyo William Ruto, huyu William Ruto, huyu. Na ujue wewe William Ruto tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Wewe. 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 Hapa ni Kathiani, wewe. Hatukuogopi, tunakuheshimu. Na Jamhuri ya Kenya. Tuko na nguvu ya kufanya uwe raia wa Jamhuri ya Kenya. Aende asiende? Hiyo nyumba yako wewe William Ruto, ulizunguka pale Mount Kenya kuanzia 2018, 2019, 2020, ukilia siku ile ulikuwa umefinywa na Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto, wewe, wewe. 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 Ulikuwa unazunguka Mount Kenya ukilia sana siku ile ulikuwa umefinywa na Uhuru Kenyatta. Hiyo serikali yako ni sisi tulijenga. Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Neguo kana tiguo? Neguo kana tiguo? Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Aende asiende? Wewe William Ruto, hata kama unakosea Wakamba heshima, wewe. Hata kama unakosea Kalonzo Musyoka heshima, wewe. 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 Wewe William Ruto, wewe. Hata kama unakosea Wakamba heshima, hapana tuma mtu anaitwa Oscar Sudi, mtu alifika class 3 kuja kutusi Wakamba hapa.
Hapana tuma mtu anaitwa Farouk Kibet, mtu hajaona mlango ya shule akuja kutusi Wakamba hapa. Kalonzo Musyoka ni senior counsel. Mtu amesoma masomo mpaka amepatiwa senior counsel, na wao unatuma watu wa nursery school wakuja watule. Wewe William Ruto, kwenda huko. Hata kama unakosea Wakamba heshima, sisi ni watu tumejipatia heshima. Na mimi nataka niwaambie, na mimi nataka nimalizie hapo, niwaambie hesabu tumepiga. Kwanza nawaletea salamu za mzee anaitwa Rigathi Gachagua. Mnapokea salamu za Rigathi Gachagua? Mnapokea salamu za Rigathi Gachagua? Acha nione watu wanapokea, wanapokea, wanapokea. Sisi tumeshapiga hesabu. Na hiyo hesabu tumepiga imemalizika. Ile kitu tunataka tushindane ni vile nyinyi mtatokea. Kwa sababu hesabu tumepiga na tumepiga sawa sawa. Nyinyi mkishapiga kura yenu na sisi watu wa Mount Kenya tupige kura yetu, haki ya Mungu Kasongo kameenda nyumbani. Aende asiende? Mimi ni senator wa kutoka Nyandarua, Mount Kenya katikati. Nawapatia assurance ya watu wa Mount Kenya. Kura yetu yote karibu milioni 5 tutapiga ya kufukuza Kasongo. Hapa mtapiga kura ya kufukuza Kasongo. Na mtatokea. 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 Nyinyi nataka nyinyi mtokee. Muende tu mpige kura. Kazi yenu ni kutokea na kupiga kura. Na kazi nyingine yenu ni kufukuza ile wakumbavu yote wanatembea na William Ruto. Yote lazima tufukuze pamoja. Niguo kana tiguo. Nyinyi mkishapiga kura, mtuachie. Mtuachie. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. Sisi Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, hapana Raila Odinga ambaye alikuwa anapiga kura anasema ameibiwa. Yetu tutalinda, utajua sisi ni Mau Mau. Yetu hawezi iba kura yetu. Nyinyi mwenda mpige, sisi tutachunga sawa sawa. Jambo ya mwisho. Jambo ya mwisho. Wewe William Ruto, ulituambia ati uko na akili kama ya Kenyatta, hauko na nguvu kama ya na wewe na mambo yako tumeshamaliza. Mwisho, mmeulizwa hapa swali na Ngogoyo. Mkaulizwa kati ya Kasongo na mbuzi, mtapigia nani kura? Mmeulizwa ni kati ya Kasongo na mbuzi, mtapigia nani kura? Wewe William Ruto, si ati watu wa Kathiani wanakuchukia ati wanakuona ati mbuzi ni mzuri kukuliko. Nyinyi nikiwauliza, iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza iba vitu yetu? Mbuzi hata ni mzuri, tunaweza weka tukule Christmas. Sawa sawa? Yeah, kwa hivyo hiyo kura yenu ya kuchagua mbuzi hiyo mko sawa kabisa. Nikirudi Mount Kenya nipeleke salamu zenu. Nipeleke salamu zenu. Lakini jambo ya mwisho, hata nyinyi watu wa Kathiani lazima tuelewane. Si mimi niko hapa leo ni Thursday, siku ya bunge. Hata nimevaa mpaka tai. Nilikuwa nimeambiwa na Mbui ati saa 7 tutakuwa tumerudi huko Nairobi. Saa hii ni saa ngapi? Saa 11. Mimi sijarudi. Ameniambia nyinyi mmesema lazima tupite hapa tuwasalimie. Lakini hata na nyinyi lazima mrudishe mkono. Huyu mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Mbui, mnapenda yeye? Mnapenda yeye? Mnapenda yeye? Mtashikilia Mheshimiwa Mbui? Kwa huyu kiongozi Mheshimiwa Mbui, mmepata kiongozi mzuri. Na mimi naomba mumshikilie, naomba mumuombee. Siku ile Kasongo anatembea hapa akipatia kina Kawaya pesa, huyu kiongozi amesema heshima ya Wakamba hawezi uza pesa. Na nyinyi mshikilie huyu kiongozi anaitwa Mbui. Mtamshikilia? Wacha nione watu watashikilia Mbui, mshikilie yeye. Lakini hata na nyinyi tuelewane. Kama mimi niko hapa, siko Nyandarua, niko hapa Kathiani, si ni kweli? Na nyinyi lazima mtupatie Mbui, na mimi niende naye Nyandarua, na tuende na yeye Kiambu, na tuende na yeye Bungoma, na tuende na yeye Coast, na tuende na yeye mahali yote, tutafute kura ya mtu anaitwa Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Ni sawa sawa? Mtatupatia huyu Mbui? Mtatupatia huyu Mbui? Tuende na yeye. Nione watu wanapatia Mbui ruhusa, Mbui ruhusa, Mbui ruhusa. Sasa wewe Mbui, haki ya Mungu nimepatiwa ruhusa na watu ya kwako. Nitakimbiza wewe kama baiskeli ya kuibiwa wewe. Hii kazi ya kusukuma Kasongo inataka watu wako na akili mzuri kama hii ya mtu anaitwa Mbui, na watu wako na nywele mingi kama ya Senator Methu. Ndio mambo hii tupeleke sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimekuja hapa kiongozi mmoja anatoka Kasarani.
Huyu anaitwa Pemwa, anaomba kiti huko Kasarani.